Na kama nikikumbuka Diva, hivi unajua nilikuwa modo zamani.
Mm. Kweli?
Yeah, mi nilikuwa vixen zamani, lakini kwa watu ambao wananifahamu
Mm.
kuanzia mwaka 2017, 18, 19 na mpaka 2020 nilikuwa modo mimi.
Mm. Okay.
Yeah.
Ulifanya modeling wapi?
Sehemu nyingi tu kwenye matangazo ya nywele, nishafanya matangazo ya nguo, nishafanya kwenye music nikiwa kama vixen.
Mm.
Nyingi tu, lakini tunachokiongelea hapa ni personality. Sasa mtu yukoje?
Mm.
Wakinitazama kwa ukaribu, mi sio mtu wa skendo.
Kabisa.
Sio mtu wa kujinadi, sio mtu wa kushow off.
Mm.
Na ningetaka kuwa maarufu zaidi.
Mm.
Nadhani sasa hivi ningekuwa maarufu sana.
Okay.
Kwa sababu ningeitumia ile nafasi kujulikana zaidi.
Mm.
Maybe ningetembea na huyu msanii huyu, kwa sababu ile nafasi ilikuwepo.
Mm.
Lakini sikuwahi kufanya hivyo vitu.
Okay.
Nilikuwa ni msichana ambao nilikuwa najiheshimu sana.
Mm.
Nadhani hii heshima ambayo nilionyesha before ndio ipo nifikisha hapa, kwa sababu nimefanya kazi na wasanii nikiwa kama vixen, na ndio wasanii hao hao ambao sasa hivi wananipa kazi niwavalishie vixen wao.
Mm. Mm. Wa wenyewe.
Kwa yeah.